Inasemekana ati yeye huwa luku until mtakuja kwa matanga yake. Ati yeye huchafua luku until wanamwitanga Kingpin wa Machokoch. That's the opening session. Have it. Products. The funny thing ni kutoa vitu kwa kichwa afu uanze kuzisema na hili inakuwa kama watu wanarefer kama content. Na hiyo content kuna venye inakuanga so that uko able kuiweka chini, unafaa kuwa jimagilize na ile your language based place yenye iko. Bado sijaanza kuingia kwa religion, lakini kwa politics, politics, politics to politics to politics and new news, blending the information with some form of entertainment. Yes. Blow dry. Alipuliza upepo. Tunakam with the annotations zile za referendum. The will of the people, the high chances of number, the signatures za watu increase. The referendum will come. Because all these bills zikipitishwa, the parliament is the representative of the people. The LSK is the representative of lawyers. Ni kama pia kuna venye lawyers pia wanafinywa. Maybe, sijui. But siko kwa ground. Mimi ni observer tu. Kama kwa poetry kuna ule observer, kuna ule witness na kuna ule persona. That is literature. Na mimi Mosova niko tu best in literature kwa sababu pia during my high school nilikuwa na show bana, lakini sikuperform. I was so much good in public speaking bana. Mimi mkirudisha mapicha pale kwa news mtakuja kuniona. Ai, music tulizipiga hizo zote bana. Ai, thanks bana. Lakini so much in literature, I was best in literature. Hapo sasa niko nimeivia mambo na person, lakini si ushairi. Kuna tofauti ya poem bana in English kuichambua bana ni mimi naona iko so much easier than kuchambua ushairi. Ati vina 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 nini nini. Ai, kuna venye in English iko so much, iko tu explanatory tu. Ama the flow yenye sisi tulielewa maybe nayo kwa sababu si our family, our best family ni ile no speaking Swahili, no speaking other form of language, yes speaking just English. Hey, hey. Tumelelewa kwa English bana, lakini sasa ndio mimi niko Moshadha. Ngeshe imeniingia kwa midomo, ngeshe imeniingia kwa midomo, lakini nikija kwa moshadha kuna vipindi wameweza kunicheza malugha lugha bana. Mimi ule msee nasema nasikia kumbe hata sisikii. Ai, nasikiaga tu lakini kumbe hata hiyo kusikia sisikie tu. Kujikata kwa hiyo platform. Also the moment unaweza kusikiza maneno zako na vipindi unaanza kushemshem huku hivi bana. Unang'oa bana. Uking'oa lakini kumbe kucheki bana, lakini ukiwa na ule msee wa tauti yoyote tu, kuna venye anakupatia laughter zingine. Referendum inatuletea nini? Kwa sababu ni kama tuna information. Information ndo tuna seek, lakini hatujui vile tutaipata. Platform za information zote, kwa sababu aim ya internet kuja pale ilikuwa kwa sababu ya information sharing. So ni kama kila msee pale ako aim yake ni kuingia digital, mwelekeo ni internet, lakini the journey towards it kuna venye amelock. There is something bado inamuhinda out. So day in day out kuna something tunataka kubuild. Narration. Mimi kwanza mimi pande ya narration. Si peke yangu. Kwa kampani ya narration, kule siku ya narration tuko karibu 6, 5. Plus nini 6. Hiyo narration tu. Lakini si platform ya kuna rate. Platform kama kwa mtu wa theater sasa. Akitupatia tu hiyo place kuna rate tu atutengeneze hiyo play tu, narration tunaingia nayo tunasoma nayo vizuri sana. Na bado kama bado kuna msee direct lakini sio director wetu ako broke. Our director is broke bana. Ai, ndakaza kuchapia design anafaa ku broke out bana. Sasa nitakuwa the brokest bana. Kwa sababu sisi mimi nimekubali mabroker bana. Ukienda ku market, huu market anakuambia aje anataka yeye ni broker, na kumbe broker pia anaenda kwa market nyingine pia ni broker.
Hadi kwa open air bado kuna mabroker. Yani every place that you go there's always the broker bana. So unafaa kujiuliza who the brokest. Watu wanalialia mambo na hizo corruption. Corruption si ya kumaliza. Corruption ni sisi kuimaliza. The choice democracy imekupatia. Hapo kitambo kitambo kulikuwa na kitu kinaitwa road hog pale Citizen. Road, sijui kama ilikuwa road hog, maybe sort, whereby ukiona mtu ana misuse the traffic rules, ame misuse ama amezi break, mpige picha anikwe. Pia kitu inafaa kuja, unapata msee place kuna continuous line, kwanza double line, continuous double line, ana break and overtake. Hiyo ni rule imebreakiwa. Na kama ni msali observe, mseme ati umetokeleza kama witness kwa ajali, kwa witness kwa hizo rules zikibreakiwa, na unachukua hiyo picha afu unatumia the main agent pia wanakupatia token, wanaku appreciate. Au tuseme vitu kama corruption zinazaisha. Kana vitu zingine niko nasikia the state owned nini, the farms being, yani pia ziko kuuzwa, privatization of the state owned corporations, the companies owned by the state. Kuna penye zingine ziko kuuzwa ziko private because inasemekana zinapewa the income, but they remove the outcome that is required. So the privatization of the state-owned farms. Pia kuna venye pia inapunguza corruption hapo tu. Nini ya chini sana. Ya hata mtu agundue bana. Kuna venye zapunguza. The state presidents, hii ni kama utopia. Here this is just a utopia. The state presidents, the governmental presidents, the governor general. In some countries and some states, the governor general ni kama rule wa states, and somehow the head of the governors. The governmental president, the head of the government and its facilities. The state president, the head of the state and the state projects and the state facilities. Achana hiyo, tunakam kuleta ingine mpya into the kingdom, and hii kingdom inakam kuform through the language groups ziko available within the nation, and those are Bantus, Cushites, Nilotes and Semites. So the kings will merge according to the language groups. Hakuna kitu kama Ocha. Ocha imepanda bei, inaitwa kingdom. Sasa watu wache kuogopa kuja Ocha, lakini sasa kuja sasa hii itakuwa trick sana kuja huku. Trick sana. Ocha, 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 Ocha. Tumekuja kubuild hii nature. Ama ni nature imekama kutubuild. Kwa sababu information kama tunapata through the nature, lakini hatujui vile tunafaa kuidecrypt. Hatujui vile tunafaa kuidecrypt. I'm an animist bana. There is a soul containing all these energies huko hivi nje. Lakini hatujui factors ni gani bana. Sitcom inakam. Kwanza kuna niko na sitcom niliandika play ingine, lakini sasa sina nini yangu ili crash bana. Na ili crash kwa sababu niko na render bana. Kompi yangu sasa sikuwa natumia mashine ya kuanimate bana. Niko natumia tu mashine tu ya kawaida bana. Ili crash bana. Lakini I was creating a sitcom kwa sababu niko so much of ni situation comedies bana. Comedy zangu si ziko so much of situational. Yani lazima upate situation ndio ikam. Na mimi niko situation comedy ya member wa Palia. Na hiyo sitcom ilikuwa inaitwa Ni Comedy. Na bado ile ilikuwa previous my name ya podcast ni Comedy. Lakini sasa ni kama nilibadilishika kwa sababu my sitcom.
Inakaa mtu. That's only the chance tupatangi. Lakini opportunity is always there bana. Achi hii algorithm, achi siku itakam kuskani. Milio mse only one head. But with the whispering campaign inakujanga tu. Tell a three to make a three. To tell a three to make a three. To tell a three to make a three and continue like in the chain. Is break out. Jua, jua, jua. Nilijua jua iko juu na usiulize vile nilijua kwa sababu tu nilijua tu. Na bado tu jua imekaa. Solomon anasemanga nothing will be hidden under the sun. We just matters with the thing that flows to us. Ushaijua Ocha ni place imezeeka, and that's why the old dominate this place. Hii place energy imesha the fair. In introduction ya ati mahat ndio zimewakilisha hizi place. Ni rare sasa hata at least unapata kusoma but lakini bado kuna wasee zinaitwanga aje hizi matawi za palm makuti. Say at least wasee unaweza pata msaka na mabati at least bana, lakini foundation iko weak, foundation ya matope. Sisi tumekaa kubreak hiyo kitu sasa. Ule investor inabidi aende place kuko so much calling, na before aone place lazima ainvestigate hiyo place kwa ground. Sijui ni tonga feasibility study. Unaingia kwa ground, unaingia kwa field study. So you're studying the field, that is information science. Unaona hii field inaitisha hii kitu, hii field inaitisha hii kitu, hii field inaitisha hii kitu, ndio ikuja unaipatia feedback. There's something that is waiting, but you're blind by your own grace. Nini inafanya watu wanaogopa ocha? Brightness and darkness ni kama zina seek along, na hizi vitu zote ni kama tuko dual, but tunafaa kuwa non-dual no matter what. Vako ni ati Bantu ni kingdom, Nilotes ni kingdom, Cushites ni kingdom, and the same is a kingdom. Originality, maybe Bantu walitoka sijui kunasemekana Congo, West Africa, etc etc. And the Nilotes from the Nile. So the Nile from Egypt towards Uganda, Lake Victoria the source. So hiyo ni Nilotes. Wakatransfer the plain, the highlands and the river lake. Hiyo kingdom ni big. Kingdom tu ya maji. This is the unity. Achana na mambo ya safe seats, safe region, the interest of the region. The interest is ya nation, not of the block. Maybe block inaweza kuokoa wakati wa election, but for the resource, for the interest of the nation. Kama mambo na tribalism, tribalism ndio inatolewa. Kama the family cannot unite, kwa sababu kuna family breakdowns bana, so much. Hiyo ongelelewi sana, lakini president anafaa kuwa so much concerned with the children affairs to the family bana. Tulize mbona hiyo namba ya street children ina increase? Hao wazazi wenye waliwatoa walienda wapi? Agreement wali make ilikuwa gani? Mbona watu wanashindwa ku make decision? Basi democracy inafaa kuonyesha how they to make the choice and the value of the choice. Na ndio maana sisi sharing yangu ya utopia ilikuwanga 10 trees, 1 man, 1 vote, 100 shilling. That is a utopia. That is a utopia. Yani siko classical kwa the national economy vile iko sahi. Ndio maana niko utopia, yani ndio nionyeshe the value of the man vile inafaa ku increase bana, isikuwe validated insufficient.
Ule mtu akitoka asubuhi amejitolea that energy, hujampatia requirement hiyo energy bana. Mtu ako kidale bana. Ndio maana once upon a time kulikuwa na mtu anaitwa Githeri man. Ati omena yake kuja kitu kama ni dry fry. Huku hivi huku tuna boil bana samaki bana. Uko na samaki lakini una mafuta, ati mafuta imepanda bei. Lakini sama kuna venye requirement ziko huku hivi kama ndizi ndio zinakatwa, kila kitu ndio unasikia kuni inapasuliwa kwa umbali. Ndio maana nilisema logo yangu tu ni tindo. Three stones with a pot in it with firewood zikikuwa ndani moto unawaka. Kando yake ni shoka. Mtu anayeobserve ni mtu ako na kengele. Information to referendum. So the interest of the region inafaa kuwa development and employment. Every region inafaa kuwa ina employ development, ina employ employment. Kwa sababu barabara haifai kutengenezwa place hakuna facilities. Inatengenezwa watu watembee na watu watatoa the levy, watatoa the excess duty. Kuna kitu ina come. Maybe watu wanakata miti. Eco side ina cry a lot. Lakini sasa tuko Moshadha, so that's the only fuel bana, the chemical fuel inahitajika sasa ni hiyo. Japo vichini tu kwa shake tu. Wanasema wataka facilities za kuni. Na bado kuna msee bado anajenga nyumba. Eco side, eco side, eco side. Na vitu kama hizi pia green tax imekam. Kwa valid, hata Asante imekam. Green tax pia inakam. Kutax wasi watakuwa wanakata miti according to that time. Not now. According to that time. Green tax iko large. Green tax iko large. Dunda. Mtisha dunda. Sijiulize watu wangapi wanakata hizo miti. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ecocide. Una destroy the natural resource so that you can demonstrate something. Ecoterrorism. The power is the people. The will is the people. Make Kenya addictive. Sikia tu. Ati hiyo referendum kuna venye itakam na green tax, na green tax ni kama imebeba hizi vitu zote. Nasema zote na maanisha zote. Yaani zote pia imeingia in the future. Under green tax iko na division zake. Ya kwanza ni robot, ya pili ni AI, ya tatu ni cyber, ya nne ni digital, relief, carbon, corruption, waste, nature, child, organization, welfare, company, cooperative, union, state, marriage, cervix, service. No, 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 service. Service, service. So all those things zitakuwa concerned kwa green tax. Na itakam maybe kwa robot itakuwa robot tax, na kwa robot tax maybe itakuwa ndani ya robot, kwa sababu robot inatumia software, kutakuwa na AI tax. Na hii AI tax tuna tax the AI, so the government ina tax the AI. Ndani yake kwa hiyo AI iko taxed still but the developer tax. Na developer tax seti ni government ina tax the developer, no. Ni developer ana tax the AI. And the income commission anapatia somehow little to the government. So AI pia ikifanya kazi pia inalipa ule mtu. Hiyo AI ikikua company holder tax. Developer ame create, but developer yani employee wa hiyo firm fulani. So hii pia developer atatoa some resources for the company holder. Kama for example, acha nitumie Honda.
For example, Honda imetoa robot. So government it tax through the robot tax. Na hiyo Honda imetengeneza developer wake. So developer ata tax AI according to vile ameitengeneza, na yeye ako na decay. So yeye atakuwa anapatia commission to the government na atakuwa anapatia commission to the farm holding. Na bado farm holding itakuwa inapatiana commission bado to the government na bado to themselves. Na bado ile pesa watauza hii robot to the owner. So the owner pia atakuwa na the owner tax, whereby the robot itakuwa inafanya kazi, ina pay the owner. So robot iko under the owner tax. So the robot ina pay for AI, the robot ina pay for the development, the robot ina pay for the company, the robot ina pay for the owner, the robot ina pay for the relief,
Reggae tonight. Big up the lovely audience in the party right here.
the robot ina pay for being, for existing.
Marcus all night.
So hizi vitu zote ni robot inafaa kufanya. So inamaanisha hapo in the future kule space ina come, tunataka create our own space enye hizi robot zinafaa kufanya kazi. The reason nimesema hivi ni kwa sababu man space mission ifai kufanyika so much easily because that is expensive. Enye inafaa kufanyika ni hii hapa, robot space mission.
Registration number KBY
Ye nimeingia tu kwa robot tax tu, nimeexpand. Iko so much coming. Niliwachapia political empire. Political empire, the largest political society in the world. Ina capture all the politics in every region. And somehow to create an objective already. Kama President pale atakuwa Orang Beru, na hiyo itakuwa logo yake nimeshaelezea. Na ndani yake, kwa sababu atakuwa so much bureaucratic, ata govern democracy through the set of offices. Ya kwanza itakuwa sport bureaucracy, digital bureaucracy, Scientology bureaucracy, technology the same, utopic affairs with many others like family affairs, and affairs itakuwa so much like the current affairs, creative bureaucracy, philosophy, intelligence, employment, social affairs ndani ya family, political and governing affairs ndani ya family, psychological affairs ndani ya family, economical affairs ndani ya family. Yani niko so much concerned with the smallest unit of governance, that is a family. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Light imekuja side moja. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Maybe tuko two shades, like a moon ikiface the sun. Research bureaucracy, all those things that come ndani ya political empire according to the system and iko required with that nation, but never return back because this life is full of deja vus. Under governance kuna terms zingine unafaa kuzijua tu. Kama niko na term ingine hapo inaitwa Malthusian. Yaani inasemaje? Related to the theory of Thomas Malthus that since population naturally grows faster than the supply of food, failure to control their growth leads to disaster. And that's why nilikamna ile notion ya Vision 2030 ya Kenya, food development, climate change and economic tigers. Na nikaquote so much nations za Asian tigers, Japan, Taiwan, Korea, China. Bado bili inapitishwa zinapitishwa. Kuna venye nilishaingia future, siku hizi survival technique ni gani? Kama kuna miwa tunaicrush, tunatumia maji yake tunatumia, alafu tunaweka na maji moto kwa sababu tuko na ndimu na tuko na machungwa huku, tunazifinyia zote ndani.
Sasa mahindi zimeanza kukomaa, mahindi zimeanza kukomaa, zimeanza kukomaa. Tunachoma mahindi bana. Hakuna mambo na majani, hakuna mambo na mkate. Tu ni moshadha bana. Mti imedunda. Ecocide ina cry a lot. Bado ingine inaangushwa. Leo miti zinakatwa karibu 10 na zile mti ukiziona ni bigi bigi sana. Bado tuna flow. Yetu tulishaingia future, survival for the fittest. Hakuna mambo na chai, mambo na chai, mambo na nini. Ai, ndimu ikiongezekana tena ginger. Mahindi hapo hivi inachomwa. Ai, hakuna mambo na kuinama ba, lakini kuna vitu niliwashow kuinama inakuonyesha the aspiration unafaa ku make in the future. Kama hii ni nume ata chakula, hii masomo yako, yule mtu utamleta asiate chakula basi. Kuna venye huku watu wanastama huku hivi nje, kwani hey, wadhani ako na scratches, wadhani ni CD ameingishwa bana. Yo so stammer, kuna time hii stammering itakuwa kwa fashion bana. Ama ikuwe language script. Ai. Massage. Vocabulary. Niko na vocabulary ingine mpya yenye imekuanga tu na inaitwa wami. Lakini italingana with the situation yenye iko tu. An unpleasant situation that causes problems for somebody. An example being used like a sentence: with this government we have had a double whammy for tax increase and benefit cuts. That's a tag, that's a vocabulary. And flow ni gani? Make Kenya addictive. The prime president, the people's president. The people's president is the prime president. Meaning the prime president can become any person. It does not have qualification. Qualification just becoming the people of that nation. Yani ocha lazima kila kitu iko tu natural. Utopia inaweza kuwa never never land. Na je, governance ya msee ikiwa na nepotism, governance ya msee ikiwa na cronyism, mtamu accuse ama mtataka kumu overrule. Lakini kuna venye system inafaa create, kila msee anafaa create the form of freedom, na ndio maana nimesema the set of principles through the parties ita come through. Ita come through. The set of principles through parties trading. This creed is a set of belief and principle, and every party itakuwa na creed yake ya kugovern and ya kuhelp into governance so that trading ya law ifanyike. There's something that in a cry a lot. Ecocide in a shout. Ecocide in a shout. Ecocide in a shout. So the place tuko ndani iko so much like tuna study cold. Na hii cold tuna study ni kama ni cryogenics, the science of the production and effects of very low temperatures. Na ni kama pia wase kwa wale watu wa necropolis wenye walikuwa na zile maiti, kuna venye wako na practice cryonics, the process of freezing a body at the moment of its death with the hope that it will be brought back to life at some future time. Na ni kama ecocide inakam kufukuza wasee. Notation ni ecocide inakam ku break out na ina break apart, know that. Na green tax itakam kuangalia vitu kama hizi, validation ya hii isifanyike holela holela, ikuwe taxed. Finance lazima increase. Green tax, green tax, green tax, green tax, green tax, green tax. For philosophy dwells in the unknown, same as I am.